Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba ni kwa fadhili tu za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu mimi na wewe kuweza kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tuko hai. Maana tunajua kwamba ule mwovu Ibilisi siku kwa siku au muda kwa muda, saa kwa saa hatuwazie mema, lakini Mungu anazidi kutupigania kwa kuwa yeye anatuwazia mema na anatupangia mema. Na ndio maana tunajua kwamba tumepewa taarifa kutoka sehemu tofauti, kutoka kwa watu tofauti, watumishi wa Mungu au ndugu au wale ambao tunawajua, wafanyakazi wenzetu ambao wamekosa ndugu zao, wameshabadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, na wenyewe walipenda au walitamani kuweza kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana. Sio kwamba alikuwa ametenda dhambi, lakini yote yanatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na sije mtakajisifu, sio kwa ajili ya cheo au sio kwa ajili ya fedha ungeweza kutumia, sio siasa, sio filosofi, sio elimu, ili niweze kuiona siku ya leo, ili niweze kuifikia saa hii. Lakini mimi ninashuhudia, sijui kama na wewe unashuhudia kwamba ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, maana Mungu ana makusudi ili niweze kuiona siku ya leo, maana Mungu ana makusudi niweze kuifikia siku ya leo au kuiona saa hii ili kwa ajili ya utukufu wake. Basi mtoto wa Mungu, kama nawe unaamini hilo, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, unastahili pokea shukurani zote. Tembea nasi, maana asipokuwa pamoja nasi hatutaweza kitu, maana tutaangamia. Lakini akikuwa pamoja nasi tunapokwenda, hakika mtoto wa Mungu tutakuwa salama, maana tukikuwa na Mungu tuko na Mungu. Yeye ndiyo aliyoumba vinavyoonekana na visioonekana, aliye na mamlaka mbinguni na hata duniani na chini ya dunia. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema asante, tunakurudishia asante kutoka midomoni mwetu. Tunakutukuza na tunakuhimidi, maana wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Tunaziona fadhili zako siku kwa siku, saa kwa saa, maana tunaona kwamba unatulinda, unatuepusha na mambo ambayo yule mwovu shetani anakuwa ameweka mbele zetu, ametega mitego ili tuweze kuiangukia, lakini Mungu unatufukisha, na ndio maana tunakutukuza na tunakuhimidi. Uinuliwe juu na nasi tushuke, na ukaongezeke e Mungu, nasi tupungue. Na ndio maana tunaomba tembea nasi, maana Ibilisi tuwazie mema, ilo ukituacha tutaangamia. Tunakuhitaji muda kwa muda, saa kwa saa. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi, tunakuja mbele zako tukisema turehemu, tupeleleze, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kwanza ninauleta moyo wangu binafsi. Bwana Yesu, nanifahamu kabla sijazaliwa, kabla sijazaliwa toka ndani ya tumbo la mama aliyonizaa, ulijua jina langu kanitambua. Na ndio maana muda na saa inasema peleleza mawazo yangu, peleleza fikiria zangu, peleleza elimu yangu, peleleza huduma yangu. Bwana, ukikuta nimeukosea, naomba nifinyange, nioshe, nifue kama mfuaji anavyofua nguo, hakika kafikisha kama imekuwa nyeupe. Kama nguo zinapowekwa ndani ya mashini na mashini nazifua, inahakikisha kwamba uchafu wote umeondolewa. Bwana, nifinyange, nifue, Nitakase, nisafishe, takasa midomo yangu Bwana, mahali ambapo nimeukosea. Ukikuta nimeukosea, ninaitamani damu yako Bwana Yesu, matone ya damu yake ndeko nidondokea, unifanye kiumbe kipya, nifyanyange, niponde, niumbie moyo mpya. Ninataka moyo wangu fanane na moyo wako Yesu, na ndipo nitafanya huduma bila kuwa na mshtakio, ili shetani asipate nafasi ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. Asante maana niko mahali hapa, najua damu yake inatosha. Asante Bwana Yesu kwa rehema yako. Bwana, nina neno moja nitazidi kukuomba wakati wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Linda moyo wangu, usikubali dhambi zikawe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe hekima yako, nifundishe kutenda kama utakavyo, nifundishe njia zako. Basi nikuletee msikilizaji wangu ambaye anaanguka kifudifudi, anaomba rehema, anafanya toba na msamaha. Ameelewa maombi ya mwenye dhambi ni kelele tu, ni kupiga kelele mbele zako. Muoshe, msafishe, mrehemu, mufyanyange, mukanyage, mufue. Maana ameelewa, amejitambua, amekubali kubadilika, amekubali kuwa kiumbe kipya. Yesu kamuumbie moyo mpya. Yesu kamufanye kiumbe kipya, ukamupe moyo unaofanana na moyo wako. Hii ni maombi yake, hii ni mahitaji yake, na uweze upate kibali mbele zako Mwenyezi Mungu, ili vilikuwa vizuizi vikaweze kuongolewa, kuondoka, na maombi yake akapokelewe kwako. Amina. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa sio kwa ajili ya mazoezi na sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili wewe uinuliwe nami nishuke, uongezeke nami nipungue. Ni kweli Baba, ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako, na ndio maana ninakuomba, achilia hekima yako ndani yangu, achilia maarifa yako ndani yangu, achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu wa kipindi hiki, aratibu maombi haya, aniongoze na niwezeshe, nitumie kama chombo. Chukua nafasi yangu, unitumie kama mimi nikuwe chombo tu. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nyunyuzia midomo yangu, shika ulimi wangu, nyunyuzia tena. Uratibu Roho Mtakatifu, msikilizaji wangu, tunaungana katika muda na saa katika maombi. Bwana ukakuwe pamoja naye, fungua utande neema juu yetu, achilia mwangaza na malaika wako azunguruke maeneo haya. Asante Bwana Yesu. Naamini kwamba neno lako inaenda kuzaa matunda ndani ya msikilizaji wangu, inaenda kumubadilisha, kubadilisha maisha yake, inaenda kumfanya kiumbe kipya. Asante Roho Mtakatifu kwa kazi utakapoifanya. Na ndio maana muda na saa hii shetani ukasikie, ibilisi usikie na utawala wako wote, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafunga risika saka rika saka risika risaka rakasaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaamuru kwamba usizuru kipindi hiki na usizuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Hauna nafasi ya kuweza kuzuru kipindi hiki, maana mamlaka yako yote na uwezo wako nimeyafunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye magrupe, naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alioanza katika siku ya leo alituma ujumbe, alisimamia neno la Mungu kutoka katika Injili takatifu ya Yohana sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6, ambao inaonyesha kwamba anaitia kwamba mwenye kushinda ulimwengu ni yule ambaye anaamini kama Kristo ni Bwana. Maana yake anayemwamini kama Yesu Kristo ndiyo sadaka ya kuondoa dhambi, ndiyo sadaka tuliyopewa iweze kutuondolea uovu, inaweza kukuondolea uovu ili ukaweza kuwa mtoto wa Mungu.
Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alienda kusema kwamba yule anayeweza kushinda ulimwenguni ni yule yaaminiye kwamba yeye bila Kristo si kitu. We unaamini kama bila Kristo si kitu. Mimi kwa ubinafsi, mimi ninaamini kwamba mimi bila Yesu Kristo Nazareti, mimi si kitu na sifai. Maana yeye, na ndio maana ukiamini kama wewe bila Kristo si kitu, lazima utamtafuta Kristo. Na kumtafuta ni kufanyaje? Ni kutenda mema, ni kujiepusha na uovu, kujiepusha na dhambi na kujaribu kutenda yale ambaye yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, na neno la leo inatuvutia tena kutenda mema, maana Mungu hajaruhusu binadamu kutenda uovu. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Malaki, kitabu cha Mika. Basi kitabu cha Mika sura ile ya 6, nitasoma mstari ule wa 8 tu, nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mungu amekuonesha yaliyo mema, ewe mtu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen. Ninarudilia tena. Mungu amekuonesha yaliyo mema, ewe mtu. Anachotaka Mwenyezi Mungu kwako ni hiki: kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari. Neno la Mungu liko tayari tena kutusaidia mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Tunasikia kwamba Mungu anaolitaka kwangu na anaolitaka kwako ni lipi? Tunasikia kwamba Mungu anaolitaka kwetu ni hili. Anachotaka Mwenyezi Mungu kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma. Kutenda mambo ya haki maana yake ni kuchukia uovu, ni kujitenga na yale ambaye siyo ya haki. Ninaweza kusema unavyokwenda kulala na mke wa mume wa jirani yako, itakuwa umetenda haki. Unavyoacha mume wako unaenda kuzini na mume wa jirani yako, unatenda haki. Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa. Unaotoa maneno ya matusi ndani ya mdomo wako, huku unatoa haki, hiyo ni haki. Unaomnyanyasa yule maskini, yule mnyonge kwa sababu ana fedha rushwa ya kutoa, huku unatenda haki. Leo Mungu anataka kuambie ili uweze kubadilika na uweze kubadilika kutoka katika utu wa kale, ile tabia. Naamini kwamba huyu ni mwaka 2022 ambao tunalarikiwa kubadilika, kukubali Kristo atawale maisha yetu, kukubali Kristo atembee pamoja nasi katika safari ambayo tuko nayo. Maana tutaweza katika nyakati hizi tunazoelekea, tunazoziishi. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, Mungu anataka tutende haki. Mungu anataka tukuwe na huruma. Maana yake tukikuwa na huruma, hatutamnyanyasa huyo ni kwa sababu ni kirema. Hatutamnyanyasa ni kwa sababu ni mlemavu, kwa sababu ni mnyonge, hana chochote, ni maskini. Hatutamnyanyasa kwa sababu hajasoma. Hatutamnyanyasa kwa sababu si kabila yetu. Hatutamnyanyasa kwa sababu huyu siyo mraia wa taifa yetu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tutasimamia haki. Tutasimamia haki. Inawezekana unanisikia wewe ni kiongozi, unaitwa mheshimiwa, una vikundi unasimamia, unasimamiwa, umeteuliwa. Inawezekana Inawezekana, lakini nataka uelewe na utambue kwamba Mungu anaolitaka kwetu, anataka tutende haki. Ukipewa kusimamia binadamu, wasimamie kwa haki. Omba Mungu akupe hekima itokayo mbinguni, siyo hekima ya ulimwenguni. Maana ukitumia hekima ya ulimwenguni, ukitumia elimu ya ulimwenguni, utaharibu mambo, utafanya yale ambaye unataka we kufanya, au kujikabidha cheo au heshima. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini Mungu anatuelekeza kwamba ili tuweze kuwa na haki, tuachane na uovu, tuache kuzara, tuache uzinzi. Inawezekana kijana unanisikia kutoka mataifa tofauti. Inawezekana unanisikia unatoka huko Amerika, Australia, Canada, huko Ubelgiji, huko mara hapo Sweden au Italia, hapo Roma, huko France, huko London, mahali popote ulipo, huko Afrika, huko Kenya, huko Tanzania, huko Burundi, huko Rwanda, huko Kongo, Mozambiki au Malawi, mahali popote ulipo. Lakini unanisikia, we ni binti au ni kijana, we ni baba, ni mama, ungali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya uzinzi. Maana uzinzi ni mauti. Katika dhambi ya mauti unajiletea mauti. Unaona kwamba inashindikana, unawaka tamaa kila mara. Omba wakusaidie. Watumishi wa Mungu wapo ili tamaa iondoke kabisa. Roho hiyo ambayo inawaka ndani yako, ndani ya mwili wako iondoke. Unasikia kila mara unataka kufanya uzinzi. Kuna wengi walikuwa na tabia hiyo, lakini Mungu aliwaumbia moyo mpya, Mungu aliwafanya viumbe vipya. Leo unakuwa vizuri, leo wanaomba, wanamheshimu Mungu, wanamtukuza Mungu katika roho na ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mara ninasema utajificha. Utaweza kujificha mbele ya mume wako, utajificha mbele ya mtoto wako, utajificha mbele ya mke wako, lakini kuna mbaya utaweza kumficha. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye anatazama usiku na mchana. Mwili wako umejaa macho, anaona kila jambo ninalolifanya, anaona kila jambo ninalolifanya. Na ndilo leo anatuambia kwamba anaolitaka kwetu ni haki. Anataka haki. Tunaomba, tunalia, lakini hatutafakari. Tumetenda haki? Tumesamehe? Unapoacha kusamehe mwenzako, maana hujatenda haki. Mungu anatuambia tusamehe. Msamehe bila kuhesabu ametenda namna gani, ili na wewe usamehewe, ili njia, ili milango ya baraka ifunguliwe. Mara nyingi tunasema, mbona sipone? Mbona sijibiwe? Mbona nimeenda kwa watumishi tofauti, nimeomba msaada, nimeenda hospitalini, nimeenda kila mara, nimeenda, nimetembea. Kila mara ninaukumbusha. Maana yake hujajua unachokitafuta. Maana yake hujui unachoitafuta. Unatafuta uponyaji. Ninakwambia kwamba, lakini kila mara mimi nakwambia mufutafute Yesu, maana ukimpata Yesu tayari uko tayari kupona, uko tayari kujibiwa, ndoa yako iko tayari kufunguliwa. Lakini unaenda unafutafuta, unaenda unafutafuta watumishi wa Mungu kwa sababu ya shida hilo, sio kwa sababu ya kumtafuta Mungu, sio kwa sababu ya kumtaka Mungu. Na ndio maana wengi wanapofanikiwa, akiona tu amepona, akiona tena amani amerudia ndani ya ndoa yake, akiona kwamba biashara vyake vimeenda sawa, uchumi wake umerudia kuwa vizuri, anajitenga na Mwenyezi Mungu. Hana haja tena ya kusikiliza ujumbe wa Mungu. Anataka tena, sitake tena kusikiliza ujumbe wa Mungu, sina muda tena. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio ujumbe ninakuletea siku ya leo, ili Mungu apendezwe na wale ambao wanakuwa vigeugeu. Leo namtafuta Mungu kwa sababu anahitaji amfanyizie kitu. Mungu anataka tunamtaka kwa sababu tumurudishe shukurani na utukufu kwa ajili ya uumbaji wake. Naye tukiwa pamoja naye na mengine yote tunayoyatamani atatutendea. Sinahitaji mtoto, sinahitaji kupona, Si unahitaji kazi? Si unahitaji kuolewa? Si unahitaji uchumi wako inuliwe? Si unahitaji huduma yake inuliwe? Basi Mungu, katika kuungana na Mungu, hayo yote tutayapokea. Katika kumtafuta Mungu, hayo yote tutayapokea. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana Mungu anatuambia kwamba tuendelee kuwa na haki na tuwe na huruma. Penda kuwa na huruma. Tumevaa moyo wa huruma. Mungu anaotujalia neema, tunaonea huruma hao wengine, tunaonea huruma wanyonge, tunaonea huruma wanaoteseka, tunaonea huruma wanaoonewa, na maana ambapo tunaona haki inavunjwa, tunaumia, tunalia. Wewe ni mmoja katikati ya viongozi wengine, unafungua mdomo na kusema hapo haki imevunjwa. Unasimamiaje binadamu? Unasimamaje mahala ambapo Mungu amekuteua na akakuweka? Au unafurahia unapokaa ndani ya ofisini, au unasalimiwa kwa heshima ndicho unafurahiwa? Mara ngapi unatetea haki ya binadamu? Mara ngapi unaogopa rushwa? Mara ngapi unaogopa uso wa Mwenyezi Mungu? Mtoto wa Mungu, nataka tubadilike na tujue kwamba hapa sisi ikiwa ni viongozi, mimi nimesema kila mara, viongozi wamepita, tunawajua, tunajua waheshimiwa walipita ulimwenguni huu, tunajua watumishi wa Mungu walipita, na ndio maana kila mtumishi tena, fanya kazi kwa bidii, bila kutafuta faida ya ubinafsi, bila kutafuta faida yako, lakini tafuta faida ya Mwenyezi Mungu. Ni bora, maana karama uko nayo, maana kipawa niko nacho, maana huduma uko nacho, ni zawadi tu ya Mwenyezi Mungu, ni zawadi tu. Neema ambayo umepata, cheo ambacho umepata, elimu ambayo umepata ni zawadi tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni bora Mungu akainuliwe nasi tushuke, ni bora Mungu akaongezeke nasi tupungue. Tumusifu Yesu Kristo, na ndipo tutakula mema ya nchi, na ndipo tutaona fadhili za Mwenyezi Mungu, na ndipo tutaona Mungu ataendelea kututetea, Mungu ataendelea kutembea pamoja nasi. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiyo maana mtoto wa Mungu, neno la Mungu imeendelea kutuelekeza tena na kutufundisha na kutuambia kwamba kutenda mambo ya haki, kupenda kuwa na huruma na kuishi kwa unyenyekevu na Mungu wako. Ndiyo maana kunasema kwamba neema, kipawa au zawadi umepewa, cheo umepewa, elimu ambayo uko nayo, hiyo yote ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusije tukasifu cheo, tusije tukajiinua, tusije tukasifu kipawa, tusije tukasifu karama, lakini Mungu kama tunataka kuungana naye, tuendelee kuwa wanyenyekevu na kujishusha mbele ya wengine na mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akainuliwe, nasi tuendelee kushuka na aongezeke nasi tupungue. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba siku ya leo ya machache weze ubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Akakae ndani ya moyo wako, uchukue utaratibu, uangalie kama haki na unasimamia haki, unakuwa na moyo wa huruma. Tuna huruma ya kuwasaidia wengine, tuna huruma ya kumsaidia huyo yatima, tuna huruma ya kuwasaidia hao ambao hawajiwezi, tuna huruma ya kwenda kuwatazama walio wagonjwa hospitalini mahali walipo na kuwaonea huruma wafungwa, kwenda kuwatazama. Tujifunze kwa moyo kutoka kwa Yesu. Yesu ametuonea huruma. Isingekuwa Yesu leo ningeitwa nani? Asingenionea huruma leo ningeitwa kahaba. Leo ningeitwa nani? Leo ningeitwa nani? Wewe ungeitwa nani? Ungeitwa nani? Inawezekana ungeitwa mshirikina na wewe ungeitwa mwizi. Au kumbuka ambapo amekutoa Yesu. Kumbuka, maana yeye ndiyo zawadi tuliyopewa, iondoaye ndiyo sadaka iondoaye dhambi. Alifua mioyo yetu, alichukua mizigo yetu, alichukua yale alikuwa ametulemea. Inawezekana ulikuwa unalemewa na mengi, mtoto wa Mungu, lakini leo Uko salama. Yesu alikufanya kiumbe kipya. Yesu alikufanya mtoto mpya. Leo unaishi kwa furaha, maana Yesu anaishi ndani yako. Na Yesu akikuwa ndani yako, ni lazima uishi kwa furaha, ni lazima uishi kwa amani. Maana aliyo na amani, maana aliyo na amani yote ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Inawezekana bado hujakubali. Wewe kijana unabaki unalia, unabaki unanungunika, unabaki unajidoga, unabaki unasema mbona Mungu hajibu? Mbona Mungu hajanigusa? Mbona Mungu? Lakini hautafakari ni kwa sababu gani? Na leo ndio maana ninakwambia penda haki. Mungu ameumba binadamu, Mungu amekuonesha yaliyo mema, ewe mtu. Amekuonesha Mungu hajaamuru binadamu kutenda dhambi, hajakuamuru kutoa matusi ndani ya mdomo wako, hajakuamuru kufanya uzinzi, hajakuamuru kumsaliti mke wako, mume wako, hajakuamuru kula rushwa, hajakuamuru kuwa na kiburi, kuwa na choyo, kuwa na jaruzi, hajakuamuru uwe mwizi, lakini utosheshwe na yale Mungu alikujalia. Tafakari. Hajakuamuru ache kusamehe. Unasema kwamba sitasamehe, vidonda inabakia ndani ya roho yako, na unaenda kanisani. Ni kweli unatoa na sadaka, siwezi nikakudanganya. Unasaidia hata watumishi wa Mungu, unaunga mkono Injili. Injili songe mbele, lakini kila mara ninakwambia hii haitakusaidia usipokubali kubadilika. Kubali kubadilika, kubali Yesu ingie ndani yako, maana Yesu akiingia ndani yako na atakuelekeza unaopaswa kufanya, unaopaswa kutenda. Lakini ukiendelea kuachilia dhambi itawale roho yako, iwe ndani ya iwe ifanye makao ndani ya moyo wako, hautakuta bakia mtu wa kunungunika na hutasonga mbele, hautamtambua Mungu, utabaki unakuwa na mashaka. Je, Mungu yupo? Mungu anaweza kunisaidia? Mungu anaweza kuniponya? Mungu anaweza kunipa kazi? Au ni mganga wa kienyeji? Na ndio maana utakuwa mchanganyiko, utatumia mabwana mawili, utaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda kanisani, unajiunga na vikundi, unaenda pale, unaenda pale, na utakuwa na msimamo. Leo unaenda katika kanisa ile, leo unaenda zebebu ile, unatoka pale unaenda pale, unasema yule haweze, yule hana nguvu, mnaenda kwa mwingine, utabaki unatembea tembea, unakuwa hivi. Maana moyo wako haujakuwa na msimamo. Leo ninakuombea moyo wako kuwe na msimamo. Wewe ambaye unahitaji Yesu ingie ndani yako, maana Yesu akiingia ndani yako, yale yote unayoyatamani, yale yote unayoyatamani utayapata kwa zaidi. Maana maandiko yanasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haki yake, na mengine tutapewa kwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba kaelewe. Mungu akusaidie na usaidie na wengine, wape ujumbe huu, maana kuna wengi wanahangaika, wengi wanateseka. Maandiko nasema watu wangu wanahangaika au wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa utii. Unaposikia sauti ya Mungu, unaposikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, peleka katika matendo, ukapimu kaone. Mungu anasema nijaribu muone, nijaribu muone. Na leo ukaenda ukajaribu, maana ukasimama, maana unahangaika hangaika, unaenda pale, unaenda pale, unaingia pale, unaona pale sitapata msaada, unaenda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, umeenda kwa matumishi wa Mungu tofauti, umeingia madhabahu tofauti, imani yake inabaki inafanya hivi. Maana ufutafute Mungu. Leo ninakuombea uanze ufutafuta Mungu. Ukimpata Mungu na yale mengine unayatamani utapewa kwa zaidi. Kama ni kazi, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, kama unataka ni mtoto, kama unahitaji uponyaji, vyote inapatikana kwa Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Unakubali mtoto wa Mungu? Unakubali leo? Ninakuombea. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba ili Mungu akujalie, ili leo uchukue maamuzi wa kusema kwamba Baba, nimehangaika, nimehangaika na ulimwenguni, lakini leo nahitaji utafuta wewe Yesu ingie ndani yangu.
Ninahitaji kusamehe. Nimejua, nimefanya kila kitu, lakini naona kiende. Kumbe ni kwa sababu bado sijasamehe, na ndio maana sijapokea uponyaji. Kumbe sijasamehe, sijasamehe, au kuna mambo ambayo nimeyapitia sijaomba msamaha. Kuna mambo nimefanyiziwa na wazazi, lakini ninayafahamu na tena sijafanya ili kukata laana ambayo imeandamana nami. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ujumbe usiubakize ndani yako peke yako, wasaidie wengine. Ninaamini tena kuwasaidia wengine. Niombe. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho wa Mungu mwalimu na mwalimu wetu, basi ninagusia ndiye kumfundisha mtoto wako ili aweze kuelewa kwamba Mungu anatafuta tuwe ametuonesha mema, ametuonesha yaliyo yenye haki, na nataka tuyatende hayo. Basi fundisha kila mmoja aweze kutenda haki na kuchukia yasiyo na haki, achukie uovu, atende mema. Mungu aweze kumpa moyo mmoja, ampe msimamo mmoja, maana jua akipata Mungu, maana nimepata kila kitu anachohitaji ndani ya maisha yake, anachohitaji ndani ya afya yake. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, maana kila mara wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Basi tunaenda kuomba. Mwambie Yesu atembee pamoja nasi. Mwambie Mungu akusaidie, maana bila Mungu mimi si kitu na wewe si kitu. Basi mtoto wa Mungu, na katika muda na saa hii tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie atupe moyo wa kumfutafuta yeye na sio kupa moyo wa umusimamo. Tuwe na msimamo, tuwe na msimamo maalumu katika maisha yetu, na ndipo tutajibiwa na katika yale tunayohitaji tujibiwe ndani ya maisha yetu au tuyafikie. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Basi tumuombe, tumuinuliwe mahitaji yetu, tulete shida zetu na matatizo yetu, lakini tumwambie kwamba tunamhitaji kwanza, maana kija ndani yetu na yale yote tunayoyatamani kuyapokea tutayapokea. Sijui unahitaji nini, lakini muda na saa hii uende mwambie Mungu, nahitaji Yesu ingie ndani yangu, uyafanye maisha yangu kuwa mapya. Basi tunainua kama ni mgonjwa, tunapoombea wagonjwa, napofika kipindi nasema kwamba inua mkono juu ya mgonjwa, wende ukainue kwa imani. Kama ni we mwenyewe, weka mahali panapoumia. Kama ni mjamzito, shika kwa mikono yako miwili, shika tumbo lako na uombe. Haijalishi umetajiwa mabaya, lakini uamini Kristo, maana mimi nina uhakika yale tunayowaomba tuna kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, ninaamini kama tumeyapokea na tunapokea, isipokuwa we mwenyewe kikuwepo vile vizuizi vile ambavyo nimeitamka. Kuna mtu ambao bado hujamsamehe, kuna mambo ungali na wivu, ungali katika hali ya dhambi, na ndipo maombi yako anakuwa amekuwa ukuta, hauwezi kupita, hawezi kumfikia Mwenyezi Mungu, maana kuna ukuta unabakia, maombi yake anabakia mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake anabakia mahali pale unapopiga kelele ukikuwa unaomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Nasema asante kwa ajili ya message hii, kwa ajili ya watoto wako basi ambao wamesikia ujumbe huu. Ninaamini kwamba ujumbe unaenda kuwaponya na kuwabadilisha, na ndio maana umesema katika siku ya leo niombe ili kwa ajili ya mtoto wako yule ambaye anahitaji, ili uingie ndani yake. Maana Maria ameteseka, kila kitu amefanya, amehangaika. Kama ni waganga wa kienyeji ameenda, kama ni katika watumishi kadhalika, madhehebu tofauti ameingia, amejaribu kutafuta, maana alikuwa anatafuta utajiri, maana alikuwa anatafuta uponyaji, maana alikuwa anatafuta fedha, alikuwa anatafuta Afanikiwe, alikuwa anatafuta mtoto, lakini akasahau kwamba kama tunapaswa kutafuta leo, tunapaswa kutafuta wewe Yesu, ambao wewe ndio jina tumepewa, ndio ambao tumepewa tukombolewe, tupate yale yote tuyapokee, tunayapokea kupitia jina lako Bwana Yesu. Binadamu ulimwenguni hajapewa jina, hatujapewa jina lingine, na ndio maana amehangaika. Na katika siku ya leo maisha yake naendelea kuwa mabaya, na ametafuta uponyaji amekosa, amefanya kila eneo, amefanya kila jambo, lakini siku ya leo anaposikia ujumbe huu, anapoanza kuita Yesu, anapoanza kubadilisha maisha yake, anapoanza kufanya toba, leo anaposema kwamba Bwana Yesu nihurumie, Bwana Yesu nimesikia neno lako, ni kweli nimezembea, ni kweli nilikuwa kiweriweri, nilienda hapa na hapa, lakini nataka leo unirehemu, nataka damu yake nioshe, nataka unisafishe, naomba nafanya toba na msamaha. Anakubali Bwana Yesu, anakubali mrehemu, maana ameelewa kama wewe ndio sadaka iondoaye dhambi. Bwana, ukaondoe moyo wako uliokuwa mgumu, moyo wako wakwenda pale na pale, lakini akakosa. Lakini leo umemwambia kwamba akutafute wewe, akipata wewe, maana kila anachohitaji atapokea, utamupa kwa zaida, akipokea ufalme wako na haki yako. Bwana, namuombea nami katika siku ya leo, achilia haki yako ingie ndani yake, achilia moyo wako Yesu, moyo wa huruma, moyo wa haki, moyo wa msimamo, ukaingie ndani yake, uingie ndani ya baba huyo, uingie ndani ya kijana huyo, uingie ndani ya mama huyo, uingie ndani ya binti huyo, kwa jina la Yesu. Moyo wa Yesu kaingie. Ninaomba Bwana Yesu tembea, ukaingilie ndarabata taramata taramata tirikatata taramata tiritata taramata taramata rikataramata tanta taramata. Pokea moyo mpya, moyo wa Yesu naingia, moyo wa Yesu naingia ndani yako, moyo wa Yesu naingia, maisha yake kabadilike, maisha yake kageuke, maisha yake kamugeukie, uweze kutenda haki, uweze kutenda mema, na milango yake kafunguliwe, milango yake kafunguliwe, kuta zilipokuwa zimezuia zikaanguke siku ya leo, zianguke satatarapata titata torokotarika takotokotika riba mama sikorokota rimamasaka, kuta zikaanguke, mlango ukafunguliwe, maana mlango ukafunguliwe. Mungu anafungua mlango mara ambapo milango ilikuwa imefungwa, mara ambapo ulikuwa unatoa machozi unasema kwamba iwezekane, uliona ni mabonde na milima, maana unatoa machozi usiku na mchana, unahitaji amani ndani ya ndoa yako, unatoa machozi, unasegenyewa, unasemeka, wanakwambia wewe ni tasa, hautapokea mtoto, unalia kila muda, unatoa machozi, unalia, unaenda hapa na hapa, lakini neno la leo, Yesu anapoingia ndani yako, anageuza maisha yako, anafuta machozi yako. Achilia Yesu ingie ndani yako, achilia Yesu ingie ndani yako, aweze kusaidie, afungue milango asipokuwa na milango, kuta zikaanguke, kuta za Yeriko zikaanguke, na furaha ikaingie, ukapiga kelele, ukashangilie, sikarapasaka ritapapapasikaramasaka, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya jibu, maana umekubali Yesu ingie ndani yako. Asante Bwana Yesu, asante kwa watoto wako, asante kwa wale ambao wamekubali uwapokea, asante kwa wale ambao unaenda kugeuza maisha yao, asante kwa wale ambao unaenda kuwajibu kulingana wamefungwa mlango ili ukaingie ndani yao. Asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wale wagonjwa. Basi we ni mgonjwa na ulikubali Yesu kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikubali kufa ni Kristo na kuishi ni Kristo, unahitaji Yesu akutembelee. Basi kwa imani na ishara ya imani, inua mkono wako mahali pale unapoumia. Umia mahali ambapo amekwambia magonjwa, bila kuangalia ni makubwa. Usitazame wamekwambia iwezekane, hautapona. Umeona kwamba ni milima, umeona kwamba ni mabonde, ukakata tamaa. Lakini ninakwambia kwamba inua mkono. Ikiwa uko hospitalini, Ukiwa hata utikisike, ikiwa kuna pumua katika pumuzi, ikiwa nasema kwamba inakwisha, haiwezi kasimama tena, hawezi kasimama tena. Mwekee mkono kwa ishara ya imani, muulize kama naamini, anaamini kama Kristo ndio Bwana na Mwokozi, ndiye anaweza kumkomboa bila kuangalia na toa zebebu fulani, lakini amini kama naamini kama Kristo anaweza kumkomboa, anaweza kumtoa katika kupumulia katika mipira, anaweza kumsimamisha tena, kumtoa hapa ambaye amelala muda, ameteseka muda mrefu hapo nyumbani, mahali ulipo ni machozi tu, lakini leo umeinua mkono wako kwa ishara ya imani, umemwekea mkono mtoto wako au mama yako, mzazi wako, au ndugu yako, rafiki yako, au ambaye umeenda kumuunguza, au wewe mwenyewe umeweka mkono. Bwana tunatembea, Bwana Yesu tembea katika muda na saa hii, tembea Yesu nikuone. Tembea hapo hospitalini, katika hapo hospitalini, hapo nyumbani. Tembea mahali hapo mgonjwa alipo. Tembelea mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Tembelea huyo ameinua mkono kwa ishara ya imani. Ameamini Bwana Yesu, ukimgusa atakuwa salama. Ukimgusa kansa itatoweka. Maana vipimo itapima, lakini wataona kansa imetoweka. Na sifa na utukufu Jehova itakurudilia Mungu. Utainuliwa nasi tutashuka. Bwana, kansa ikatoweke, magonjwa ya ukimwi, badilisha damu, ukabadilisha damu yake. Wanapopima damu wakute damu imebadilika, damu iko salama. Bwana, ushuhuda ukakurudilie, shukurani zikakurudilie. Gusa mama huyo, gusa binti huyo, kijana huyo, gusa Bwana Yesu. Nami ninaamini ukimgusa atakuwa salama. Ninajua utendaji wako Bwana Yesu. Ulipopita ulitenda mema, ulikutana na wenye magonjwa, ulikutana na wenye vifafa, uliwaponya, wenye ukoma uliwatagasa. Tagasa basi wa wenye kasa, tagasa tena wenye roho, tagasa wenye kisukari, tagasa wenye magonjwa ya tumbo, tagasa wenye figo, tagasa wenye nasumbuliwa na macho, tagasa nasumbuliwa na mafua ambao ni magonjwa ya nyakati. Kichwa kikatoweke, kichwa kitulie, mafua gafunguke, mafua gafunguke. Wacha upumule katika mipira ta tarata tata tarata tarata tata tirita tata korokota rima mama tata korokota. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa. Maumivu yanatoweka ndani ya tumbo lako, maumivu yanatoweka ndani ya ruafuni mwako. Mara ambapo kulikuwa vinachoma choma, inatoweka, inatoweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uponyaji, natangaza uzima. Pokea uzima ndani ya Yesu, pokea uzima ndani ya damu ya Yesu. Mara ambapo ilikuwa inatembea tembea, kuna vitu inatembea tembea, unasikia kama ni nyoka zinatembea ndani ya mwili wako, maana umejitibisha imeshindikana. Ninaachia damu ya Yesu, hata magonjwa ya paralisi, mifupa ikafunguke, mishipa ikafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mishipa ikafunguliwe kwa damu ya Yesu. Magoti akawe salama, magoti akawe masalama. Magonjwa ni ya mishipa ndani ya goti lako, goti ya kushoto ya kulia, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, naamuru mishipa, naamuru mifupa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikuwe salama, ukasimame ufanye kazi, mikono yake kuwe salama, mikono yake kuwe salama, miguu yake ambayo imevimba, na achilia damu ya Yesu, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke, vilivyo ndani ya mwili wako ambao pepo ilikuwa ndani ya miguu yako agatoweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaona uzima, ninaona uzima, ninaona uzima ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako kijana, binti na mtoto huo. Asante Bwana Yesu. Asante kwa uponyaji wako Bwana, ambapo waponye na yambayo sikujataja, waponye, waponye viungo vyao. Natamka amani ndani ya familia zao, ndani ya ndoa zao, ndani ya uchumba wao, uelewano na amani karudilie kwa jina la Yesu. Usimsahau anahitaji kazi, anahitaji kuoa. Bwana, kijana huyo ambaye amekubali kukushirikisha wewe, ambaye ameanzisha wewe Bwana, ameomba Bwana Yesu tumlete mbele zako Bwana, katika ratiba yake yote Bwana, katika ratiba yake ya kuoa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, yeye na mchumba wake ninawaweka mikononi mwako Bwana Yesu, uende kuwatunza hadi siku ile utawavika mtamana, hadi siku utawavika pete, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vikwazo vinaweza kuibuka, mipango ya shetani rikasaka rokosaka na ponde na kufunga rikasaka rikosaka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, wajalie neema. Asante Mtakatifu, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante, shukrani zote zikurudilie. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande za dunia. Basi nikutakie kila heri. Naamini kwamba furaheni kila mara na kila dakika. Ndiyo maneno ambayo anatuongoza mwaka huu. Furaha tufurahi daima na tuwe tudumu katika sala na tuwe na shukurani kwa kila jambo. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Lakini mimi na wewe kila mara ninaukumbusha, tumwambie Yesu atembee pamoja nasi, maana bila yeye tutaangamia. Unapoelekea kazini, usipande chombo chako kabla hujaomba. Usipande gari yako kabla hujaomba. Usitoke nyumbani kabla hujaomba. Maana kila mara ninaukumbusha, Ibilisi atuwazie mema. Mungu akubariki, abariki unapotoka, unapoelekea, unapoingia na unapotoka.
Niokoe watesi
Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na mashamba yako na mifugo yako, ubarikiwe kazini, ubarikiwe katika ofisi yako, ubarikiwe kwa yale yote unayoyafanya anayoendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
wanaonizunguka, wataka kuangusha huduma nitie
Abarikiwe na ongezeke zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu.
niokoe watesi
Ubarikiwe sana Mungu. Nikutakie kila heri, maana ujue kwamba kila mara mimi na wewe nakukumbusha, sisi ni wasafiri, tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi, hatutatenda dhambi kamwe kabisa.
wanaonizunguka, wataka kuangusha huduma ya nitie nguvu nishinde ya dunia,
Ujumbe wengine wasaidie, waelekeze jinsi wanavyoweza hata kubonyeza abonire, waweze kupokea ujumbe mara kwa mara, siku kwa siku.
niepushe
Na inawezekana tena ukiandika John Chibantu utauona ujumbe wote kwenye YouTube ambao kila siku tunatoa.
nishike mkono, ukiniacha
Ubarikiwe sana, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Unahitaji kuongea nami, tuma message katika namba unazoziona kwenye YouTube, au zungumza na mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kwa namba zile zile zio kwenye YouTube.
niepushe,
Ubarikiwe sana.
nishike mkono,
Amina. Tutazidi siku Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.
ukiniacha nitaangamia. Tembea nami Baba, kila niendapo, nikumbatie, nikumbatie kifuani, oh, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, oh, ukiniacha nitaangamia. Baba, tembea nami, tembea nami Baba, kila niendapo, nikumbatie, nikumbatie Baba, kifuani, oh, nishike mkono, nishike mkono, Yesu,
Yesu, ukiniacha naangamia.
ukiniacha, oh, tembea nami Baba, kila niendapo, nikumbatie,
Tembea nami Baba niendapo, nikumbatie